Huu. Bwana, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umetujalia watoto wako uzima na nguvu ya kuendelea kukuabudu. Tunaomba Roho Mtakatifu Bwana utujalie neema na kibali ya kusimama kuendelea kujifunza maneno yako. Tujalize baraka za rohoni e Bwana, ili tuendelee kukutumikia kwa utukufu wako na kwa uwezo wako. Tunaomba e Bwana, tunahitaji msaada wako katika kujifunza neno lako, hasa niliyesimama unitumie kama upendavyo, nisiyeweza kitu kusema sasa na mapenzi yako. Bwana niwezeshe, tia maneno yako kinywani mwangu ili ninene mapenzi yako na watu hao wajengwe katika imani zao. Katika jina la Yesu tunaomba usikivu wa Roho Mtakatifu simame kwetu, na ndipo Bwana uwepo wako Bwana utufunike na kutuatamia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayo hayatoshi kwa Bwana aliye hai. Wazo kuu tunalotembea nalo ni Yesu ushindi wetu. Tuseme wote kwa pamoja, Yesu ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 kifungu kile cha 50 hadi 53. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 tukianzia fungu lile la 50 hadi 53. Injili kama ilivyoandika Mathayo Mtakatifu sura 27 aya 50 hadi 53. Tusome. Naye Yesu akiisha kupaza sauti kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Tusome wote kwa pamoja ule mstari wa 53. Tusome wote pamoja kwa sauti, twende. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wa Bwana tulioupata, ushindi wa Yesu ambao aliutengeneza, ulitengenezwa katika kifo. Yesu alipokufa ndipo tukapata ushindi, kwa sababu tulikuwa chini ya laana ya mauti. Kwa njia ya mauti ya Kristo tunapata ushindi. Yesu anajitoa kama sadaka kwa ajili ya kuja duniani, na sio kuja duniani tu, bado anashuka mpaka kuzimu ili afanye vitu viwili. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, anaenda kumnyang'anya shetani mamlaka ya kifo. Jambo la pili, anaenda kuacha huru wale ambao walikuwa wamefungwa, waliokufa kabla ya Yesu. Kwa nini? Kabla ya Yesu hajaja, wote waliokufa walikuwa chini ya mamlaka ya kifo. Kwa walishikiliwa, haijalishi wameokoka au Sauti kwa nguvu, akaitoa roho yake. Kuzimu hakwenda na mwili, alienda na roho. Alitoa roho yake ili ashuke kuzimu kwa ajili ya kumnyang'anya shetani mamlaka ya mauti na kuwahubiria watu waliokufa hapo zamani habari ya ufufuo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio anasema, na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka na ikainuka miili ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ushindi tulionao katika Yesu umepatikana katika mauti yake. Yeye ambaye alijitoa sadaka kwa ajili yetu. Waimbaji wamesema yeye amefufuka, na aliwaambia wanafunzi ya kwamba nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, na mimi nitawatangulia kwenda Galilaya. Lakini pamoja na hayo, hata wanafunzi hawakumwamini Yesu kuwa yeye atafufuka. Kwa nini? Hata alipokufa hawakutangulia Galilaya, waliamua kwenda makaburini. Ukisoma maandiko, Biblia inasema hata malaika anawaambia, ninyi mwamtafuta Yesu katikati ya wafu, yeye amefufuka na amewatangulia Galilaya kama alivyowaambia. Kwa hiyo imani ya wanafunzi haikuwa kama walivyosikia, walibaki kusema Yesu hakufufuka. Kwa hiyo ushindi wa Kristo unatokea kwa sababu ya unyenyekevu wa Kristo. Yesu asingekubali kunyenyekea mpaka mauti, tungekosa ushindi tulio nao. Tusingekuwa na namna yoyote ya kusema, kwa maana Kristo yeye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Kisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 18 hata 19 anasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambaye kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Yeye alinyenyekea. Ukisoma katika Wakolosai anasema naye alituokoa kututoa kwenye nguvu za giza. Ukisema anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Kwa nini anyenyekee? Ili atengeneze ushindi wa kifo kilichowakamata wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili ahakikishe anaiondoa hiyo laana. Tulijifunza kipindi cha Pasaka kwamba laana ya dhambi iliingiza mlango, ilifungua mlango wa mauti. Ili aondoe laana ya mlango wa mauti, yeye alifanyika sadaka ya unyenyekevu, akanyenyekea mpaka mauti. Yesu alishinda kifo na mauti ili kututengenezea sisi msingi imara wa imani yetu. Kwa asingeshinda mauti, tungekosa ujasiri wa kukiri imani ya Kikristo. Kama Yesu asingekufa akanyenyekea, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo ya mauti, akainuka naye akaonekana, tusingekuwa na sababu ya kumhubiri Yesu wala kusema yeye ni Bwana. Tunasema Yesu ni Mungu kwa sababu alishinda. Pige Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa kifo aliyoushinda akatoka kaburini, Ndio unatupa ujasiri wa kusimama na kusema yeye ni Bwana. Ndio unatupa ujasiri wa kumhubiri yeye. Lakini nataka nikwambie, kama singenyenyekea tusingepata nafasi ya kusema hayo. Kama singeshinda mauti, tungekosa ujasiri wa kukiri imani ya Kikristo. Wakati Yesu amefufuka, anasema maneno haya kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu amemnyang'anya mamlaka yote aliyokuwa nayo. Yesu anafufuka, ametoka kaburini, anatembea kifua mbele. Wale waliombeza, wale waliompiga, wale waliomdharau, wale waliosema huyo sio Mungu. Sikiliza, yeye anasema maneno makubwa: mimi nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Hakuna tena wa kusema mimi sio Mungu, hakuna wa kusema mimi sio Mwokozi. Mimi ndiye nimepewa hiyo mamlaka. Wote waseme ya kwamba mimi ndiye Bwana. Haleluya! Lakini kilichotangulia ili ashinde mauti ni unyenyekevu aliyouonyesha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama singeonyesha unyenyekevu, kama singekubali kujishusha akawa mwanadamu, Biblia inasema naye alifanyika mwanadamu, akapita kwenye tumbo la Mariamu, akadharauliwa, ili sisi tupate kushinda katika yeye. Ungempigia Yesu makofi. Unalindwa bure, unaishi bila gharama za ulinzi kwa sababu ya ushindi wa Kristo. Kwa nini? Wale wote wanaomwamini wamebeba ushindi huo mabegani mwao. Hakuna mapepo wala hakuna majini wala hakuna uchawi, kwa sababu ushindi aliyoutoa Yesu msalabani unatosha kwetu kutulinda usiku na mchana. Haleluya! Kwa hiyo hakuna sababu ya kulia machozi sana, hakuna sababu ya kufadhaika sana. Uelewe Yesu ameshinda. Haijalishi unapita mapito gani, ujue Bwana ameshinda. Haleluya! Ujue Yesu atakushindia kwenye hayo mapito unayopita. Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 33. Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 33. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya ya 33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaijua dhiki ulionayo, unajua mateso ulionayo, unazijua shida ulizo nazo, kilio ulicho nacho. Yesu anasema kwa kuwa yeye ameushinda ulimwengu, usiogope sana. Nasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana tunayemfuata hakushindwa, yeye ameshinda. Kama tumemfuata mshindi, lazima na sisi tushinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika Kristo Yesu? Sisi ambao ni wafuasi wa Bwana, sisi tuliomwamini Yesu, leo tunajifunza nini kwake? Kwamba ili tushinde tunatakiwa tuweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame jirani yako, mtikise jirani yako, muulize unaelewa kile ninachosema. Tunajifunza nini sisi kwa Kristo? Injili ya Mathayo 11:29.
Sura ya 11 aya ya 10 ya 29 inasema, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mapito unayopita, shida ulizo nazo, lazima tujifunze kwa Kristo. Mahali ambapo unateseka, unaona kuna vita mbele yako, lazima ujifunze kwa Yesu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tena Yesu anasema jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ili ushinde katika Kristo, lazima ujifunze kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu hawaelewi hapo. Narudia tena. Ili upate kushinda katika mapito unayopita, ili Bwana akuonekanie kwenye hayo mapito unayopita, kwenye hizo shida ulizo nazo, hayo mateso ulio nayo, hicho kilio ulicho nacho kwenye ndoa yako, kwenye hayo mafanikio yameenda ndivyo sivyo, ili upate kushinda lazima ujifunze kwa Yesu kwamba Yesu ameshindaje. Yeye anasema jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wakati wa Pasaka tumeangalia maneno 7 Yesu aliyoyasema wakati akiwa msalabani. Jiulize, kama wewe ndio ungekuwa kwenye msalaba, ungezungumza maneno gani? Hao unaowaokoa ndio wanaokusulubisha. Hao ambao umekuja kuwatendea mema ndio wanakutupia mawe. Ungesema nini wakati huo? Ungezungumza nini? Yamkini ingekuwa mimi ningeshindwa kuwaokoa watu na kuwashindia hiyo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ningeamua kujitoa nikasema ninawabeba hawabebeki. Kwa nini? Nawaletea mema wananilipa mabaya. Ile mashutumu inasema naliomba maji mkaninywesha siki na sifomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wale ambao Yesu amekuja kuokoa ndio wanampiga mijeledi, wanasema ajiokoe kama ni Bwana wa Mungu, wanasema atabiri ni nani aliyekupiga. Biblia inasema lakini yeye alikubali kudhihakiwa, akanyenyekea, akaenda kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni. Ili tupate kushinda lazima tujifunze unyenyekevu katika Yesu. Duniani tunayo dhiki, tujipe moyo, lakini ili tushinde lazima tumfuate Kristo, yeye aliyeushinda ulimwengu. Aliushindaje? Moja ya vitu Yesu alivyovibeba ni moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kunyenyekea, unyenyekevu. Unyenyekevu wa Kristo ulitabiriwa toka Agano la Kale, sio kitu ambacho Yesu hakuja duniani kwa bahati mbaya. Alitabiriwa kwanza, walimsema sema watu kwamba atakuja mtu wa namna hii, atakayekuja ni wa staili gani? Yeye sio ngangari, yeye ni mnyenyekevu. Zekaria 9:9, kitabu cha nabii Zekaria sura ya 9 aya 9 inasema, furahini sana enyi binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Mungu, lakini anapanda chombo cha hali ya chini sana. Alimpanda mwanapunda, na wakati waliokuwa na heshima wakati ule walipanda farasi, walipanda wanyama waliotengenezewa heshima, wanaopandaga watu wenye heshima. Yesu anapanda mwanapunda. Yesu anapanda kitu cha hali ya chini. Kwa nini? Ili anyenyekee.
Ili atupate sisi, ili atuokoe. Moja ya kitu ambacho kitamsaidia, lazima akubali kushuka mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamama, haleluya. Mbona mmenuna? Unyenyekevu. Ndoa zinakufa kwa sababu ya watu wanakosa unyenyekevu. Sasa hivi tunasema 50 kwa 50 sio sawa. Haleluya. Sisi kwa imani yetu ya Kikristo hakuna 50 kwa 50 kibibilia. Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume, maana yake ni 100 kwa 100. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki kuwa mama, atabaki kuwa baba. Usiingilie majukumu ya mume wako kwa sababu ni 50 kwa 50. Na wengi wamekimbilia ndoa kwa sababu ya 50 kwa 50. Kwa nini? Anataka olewe na tajiri kwa sababu anajua akikaa naye kisheria, siku akisema tunagawana, amepata mtaji, anaenda kuanzisha maisha mapya. Sio kwa sababu ya kujenga ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale mlio na hela mjihadhari. Sio kila mtu anakupenda kwa sababu amekupenda. Kuna kitu anakiona hapo. Kwa nini? Roho ya unyenyekevu imekwisha ndani ya watu. Sasa hivi tunatafuta haki. Yeye asiyekuwa na haki, yeye aliye na haki alikufa kwa wasio na haki. Maana alikubali kunyenyekea, akakubali kushuka ili tupate wokovu tusiokuwa na haki, tuliotengwa nje ya lango la haki, tupate wokovu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kila siku unasimama unatafuta haki nje ya Bwana. Sisi wa Kristo tunatafuta haki katika Yesu, hatutafuti haki ya kisheria. Na ndiyo maana wale ambao wamembeba Yesu wanaonekana watu ambao ni wa ajabu sana. Kwa nini? Wakikushauri unasema hapana, na msubiri Bwana aseme. Sio wakati wa kuzungumza. Bwana ndiye atakayeniamulia hili ya kwamba linakaje. Manake hiyo ni roho ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu hauangalii mwanaume wala mwanamke, na wanaume tunanyenyekea. Amen. Mara nyingi wa baba sisi ni roho ume. Ule ubaba tunauleta mpaka kanisani, tupige magoti kwa sababu mimi ni baba. Anakaa mbele za Bwana. Swala la unyenyekevu haijalishi hisia ya kike wala ya kiume. Pia anasema hapana Myunani wala Myahudi wala mtu mume wala mtu mke, wote ni wa Kristo katika Kristo. Kwa lazima tujifunze unyenyekevu na upole wa Bwana ili tupate kushinda. Duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kwenda mbinguni, unataka kushinda ulimwengu ambao umejaa mambo mengi, lazima ukubali kunyenyekea. Na ili ujue unyenyekevu umekwisha. Saa hii Wakristo wanasali kwa kujisikia, wanasali vile wanavyotaka, sio kwa maelekezo ya Bwana, sio vile Mungu anavyowaagiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanakwaya anaenda anavyotaka, sio kama kiongozi anavyotaka. Viongozi wanajitahidi kutuweka karibu, bado tunawakimbia wale, tunakaa mbali. Moyo wa unyenyekevu ndio unaotengeneza ushindi. Ili tushinde, lazima tukubali kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa yanapigana vita kwa sababu ya kukosa mioyo ya unyenyekevu. Kila mtu anataka awe mtu fulani, Ili baadaye aheshimiwe, apigiwe saluti, mpigie yeye makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alishindwa kutekeleza agizo la unyenyekevu, akajikuta anafanya kinyume cha agizo la Bwana na kupoteza nafasi ya kifalme. Sauli anaagizwa kwa ajili ya Bwana. Mungu anamwambia nenda kawapige mataifa, usisame kitu chochote, wala usiangalie huyu ni mtu wa namna gani, aliye mdogo mpaka aliye mkubwa, wote wauawe. Sauli anaenda anaua vikongwe na vitu dhaifu, wale watu wenye mabinti wazuri, vijana wenye nguvu na ng'ombe na kondoo, akaamua kuviacha huru. Wakati anarudi, Biblia inasema Samueli anamuuliza, mbona nasikia sauti na kelele za vitu, hao ni wakina nani? Anasema ni wale niliowaacha, nimewaleta mateka na nimeleta vitu ili nimtolee Bwana sadaka. Mungu anamkataa Sauli kwa sababu ya kukosa moyo wa unyenyekevu. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza inasema, Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki wa Israeli? Ukikosa unyenyekevu, Bwana anaweza kukukataa. Haleluya! Ukikosa kunyenyekea, Bwana anakukataa. Haijalishi wewe ni nani, Bwana anakukataa. Kuna watu wanashindwa kunyenyekea kwa sababu ni viongozi wa kanisa wakubwa, wadogo, wakati tunashindwa kunyenyekea, Bwana anatukataa. Simtaki huyo. Hata kama watu wakiomba maombi mengi wanakuombea wewe, Bwana amekukataa, hakuna mahali utakapoweza kusimama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikukataa kwa sababu ya kiburi chako, hata kama ni biashara yako utaipeleka kila mahali, utaichukia sana. Sauli alikataliwa na Bwana kwa sababu ya kukosa moyo wa unyenyekevu, akajikuta ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake. Unaweza ukashindwa kusimama kwenye nafasi uliyo nayo kwa sababu ya kukosa moyo wa unyenyekevu. Ni kiongozi wa kwaya, nafasi yako itapotea kwa sababu ya kukosa moyo wa kunyenyekea. Una kipawa, kipawa chako kikakosa kusimama kwa sababu ya kukosa moyo wa unyenyekevu. Ili uendelee kushinda kwenye ulimwengu huu wa dhiki, lazima ukubali kunyenyekea. Haleluya! Ili Bwana akuweke juu. Tunajifunza kwa mtumishi Daudi aliyeishi maisha ya unyenyekevu. Mungu naye akamwona, akamuinua katikati ya ndugu zake walioaminika kwa baba yao Yese. Sikiliza, Daudi alikuwa ni mdogo katikati ya watu waliokuwa wengi wakubwa waliosoma. Amezaliwa kwenye familia ya watoto wanane. Sikiliza, watoto watatu walikuwa ni viongozi wa serikali ya mfalme Sauli, lakini Daudi ndiye aliyechaguliwa kuwa mfalme. Kwa nini? Aliuona moyo. Sikiliza, Mungu alitazama moyo wa Daudi vile unavyonyenyekea mbele zake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtoa kuwa mchungaji wa kondoo za baba yake kuja kuwa mfalme. Unaweza ukainuliwa kwa sababu ya unyenyekevu wako bila kujali umesoma au hujasoma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu unatengeneza nidhamu. Mahali uliposimama kwenye ofisi ya aina yoyote, watakuona wewe unafaa, watasema huyu ni mtu sahihi, huyu ndiye anafaa kukalia kiti hiki, bila kujali una elimu ya namna gani. Kwa nini? Wale wanaonyenyekea wanainuliwa juu. Mpigie Yesu makofi. Wanawekwa juu, wala sio chini. Bwana asifiwe. Hata kama watu wanakataa, hata kama watu wanazuia, hata kama watu wanasema hapana, huyu hafai, Atakayepigana na wewe akakushinda, utashinda watake wasitake. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya 8 na ya 10 na ya 13, tutasoma aya ya 8 hadi ya 10, halafu tutaruka aya ya 13. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Sikiliza, Daudi hakuonekana hapa anapitishwa mbele ya Samueli ili aonekane kuwa mfalme. Akapitishwa Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanaye wote 7 mbele ya Samueli, lakini hakuonekana ambaye Bwana alimchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone uwezo wa unyenyekevu. Anayetafutwa ni Daudi, na Daudi hayuko kwenye orodha ya wanaoweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Biblia inasema ule mstari wa 13, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Ukisoma sura aya ya 11 na 12, Biblia inasema Samueli akamuuliza Yese, watoto wako wote ni hawa? Akasema hapana, amebaki mmoja tu, na huyu sidhani kama nimepitisha hawa wenye madigrii, kama wamepita hawa wenye ma PhD, wamepita hawa wazoefu wa kiuongozi, sidhani kama huyu aliye machungoni anaweza kukubaliwa. Ndipo akasema hatutakaa wala hatutafanya chochote mpaka aletwe. Wakati Daudi anatokea mbele ya macho ya Samueli, Biblia inasema Bwana akamwambia, huyo ndiye ninayemtaka, huyo ndiye ninayemhitaji. Unyenyekevu na kuinua mahali unapoona umedharauliwa, Yesu anakuweka juu, halafu unapata ushindi, unapita hata kama wanataka au hawataki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha kupigana na watu kimwili, vaa silaha za Bwana. Jifunze kwa Yesu aliyeshinda kwa kutumia unyenyekevu. Unajitetea sana, vijana wadogo, mabinti, mnajitetea sana kwenye mitandao ya kijamii sana, mnaweka na urembo, weka na malebo, natafuta mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkasahau moyo wa unyenyekevu. Kama mngekaa magotini pa Bwana mkasema, Bwana, nimekuja kwako, unachagua muda wa kukaa kanisani, unasema nalala hapa hapa, nataka Bwana nikuone wewe. Mungu akiutazama moyo wako ulivyonyenyekea. Sikiliza, hakuna anayechaguliwa kuolewa kabla wewe hujaondoka. Haleluya! Tumebaki na kujipaka wanja na kujilembua. Simaanishi msipendeze, lakini visikupe nafasi, visiondoe nafasi ya Yesu, visiondoe nafasi ya Bwana. Mabinti wengi sasa hivi, vijana wadogo sasa hivi hawaonekani makanisani. Ukitangaza ibada za katikati mwa wiki unakutana na wazee vikongwe. Vijana wote wako kwenye magemu, vijana wote wako kwenye mapuru, wanasukuma puru, wanabeti, wanatafuta maisha. Wewe hakuna maisha kwenye betting wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ulikoenda umeenda kufeli. Ungenyenyekea Mungu akakuona akakupa utajiri. Ungenyenyekea Mungu akakuona ukapata kazi. Na hao wamesoma, wengine wana vyuo, wengine wana digrii, lakini bado wanatafuta maisha kwenye beti badala ya kunyenyekea kwa ajili ya utukufu wa Bwana ili Mungu akawainua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Sauli aliondolewa kwenye nafasi ya kifalme kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Samueli wa kwanza 13:14 nasema, ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu apendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru kwa kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Lililoamuliwa. Na hapa nahubiri watu wanasikia kinyongo moyoni mwao, hawataki. Napoteza muda. Unapoteza muda wewe. Unapoteza, unatupotezea muda. Huu ni muda wa biashara. Nataka nikwambie, ukishindwa kulishika hili neno hutaweza kufanikiwa. Kwani ukikosa moyo wa unyenyekevu, wote waliokosa unyenyekevu hakuna mahali walikopiga hatua, wote walirudishwa nyuma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme maneno mawili katika hayo, nimalizie hapo. Asante Yesu. Moja faida, moja sifa ya mtu mnyenyekevu. Sifa ya mtu mnyenyekevu. Mbili, faida ya kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona faida za Kristo, tumeona faida za Daudi. Yesu aliponyenyekea alishuka akatukomboa katika mauti, akatuacha huru. Faida ya Daudi ambaye alinyenyekea, bado akakubali kuwa mtumwa, kuwa mtu wa mwisho katika familia, na kukubali kuwa anakaa porini kila wakati akichunga na akimtegemea Bwana na kumlilia kila siku. Mungu anamuinua kumtoa kule. Sifa, una sifa ya mtu mnyenyekevu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 2b. Aya ya 2b. Kuna watu ukisema aya ya 2b hawaelewi, lakini kama una Biblia yako utakuwa unafuatia mahali ninaposoma utaelewa. Manake mstari wa kwanza umeweka mkato, kinapofuata baada ya mkato hapo ndipo mstari B. Isaya 66 aya ya 2b inasema, lakini mtu huyu nitakaye kuangalia ni mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, hujanielewa, ngoja nirudie. Lakini mtu huyu nitakaye kuangalia ni mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Wakati tulionao ni wakati wa ukengeufu. Watu tumepoteza sifa za unyenyekevu. Tunaposikia maneno ya Bwana hatutetemeki, tunaona kawaida. Na wengine ambao tunahubiri wamesinzia, kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wakiwa kwenye vibanda vya mipira wanaangalia mipira hawasinziagi. Hawa wamama wanaongoza kuangalia season majumbani mwao, wanaangalia mpaka saa 10 alfajiri hawasinzii. Lakini kwa sababu ya neno la Bwana ndipo wanasinzia. Kwa nini? Tumepoteza sifa ya kuwa wanyenyekevu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakwaya, ukipoteza sifa ya unyenyekevu, wewe huwezi ukatetemeka pale neno la Bwana linapohubiriwa. Unaona kawaida. Ndiyo maana waimbaji wengi, ila sio hao, waimbaji wengi wanaongoza kutoka nje wakati Biblia Injili inahubiriwa. Fuatilia hapa Igogo tuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Igogo tuko sawa. Kuna mahali ukihubiri wanakwaya huwaoni kanisani. Kwa nini? Tumepoteza sifa za mtu huyu. Anasema mtu huyu nitakaye muangalia, anayeangaliwa na Bwana ni mtu yule mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Sifa ya mnyenyekevu ni yule mwenye roho iliyopondeka, sio mbishi mbishi, sio mwerevu sana. Hata kama anaelewa, anajifanya kama haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamuona mjinga sana mtu wa namna hii, utaona kama vile hata kama ana elimu, hutaelewa na elimu.
Kwa nini ana sifa ya unyenyekevu? Ni mtu ambaye anapolisikia neno la Bwana hajalishi anahubiri nani, hata kama ni mtoto mdogo atakaa chini asikilize kinachosema, kwa sababu ni Bwana analisema. Haleluya! Mtu aliyepoteza sifa hizi, kwanza akisimama mhubiri anajiuliza ni nani aliyesimama? Kama angekuwa askofu ningesikiliza, kama angekuwa Eliadini ningesikiliza, kama angekuwa archdeaconry ningesikiliza, kama angekuwa ni nani ningesikiliza. Anaangalia ni nani atakayemsikiliza. Ujue ndani yako wewe umepoteza sifa ya mnyenyekevu. Kwa nini neno la Bwana linapohubiriwa wewe hutetemeki, ila unaona kawaida. Haleluya! Mnyenyekevu ni mtu mwenye mahusiano mazuri na watu wengine, bila kujali huyu ana hela, huyu hana hela, huyu amesoma, huyu hajasoma, vyovyote alivyo anatengeneza mahusiano. Mtu aliyepoteza sifa za unyenyekevu anabagua ni nani awe rafiki yake, ni nani awe na mahusiano na yeye, ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya watu tunapoteza sifa ni kanisa la leo. Tumepoteza sifa za kunyenyekea. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mioyo iliyopondeka, mioyo ya nyama, mioyo ambayo akilisikia neno la Bwana anatetemeka. Haijalishi ni redio inasema, anasikia. Haijalishi ni nani anazungumza, anakubali kusikia hili ni neno la Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliopondeka, mtu mwenye moyo uliopondeka ndio mwenye sifa ya unyenyekevu, ambaye ana mahusiano mazuri na watu wengine. Faida ya kuwa mnyenyekevu, nimalizie hapo. Faida ya kuwa mnyenyekevu, huduma yako itakuzwa na kuwekwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mhudumu, kama ni mfanyabiashara, kama unafanya kazi mahala kokote, sifa yako, faida utakayoipata, utakuzwa. Ndio maana tumesema habari za Daudi, anakuzwa kutoka kuwa mchunga ng'ombe, yeye anakuja kuwa mfalme. Utakuzwa mahali ulipo, kipawa chako kitaongezeka. Kama unaimba, nyenyekea. Hakuna sababu ya kugombana na masoloisti. Swala lako ni kunyenyekea mbele za Bwana ili Mungu akuweke juu, watu washangae. Sasa mtu mwingine ameshindwa kuwa mwimbaji mzuri, anakuwa na kinyongo kwa sababu ya fulani anaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanashindwa kuwa wanyenyekevu, anakasirika kwa sababu mtu ametoa mchango mkubwa kanisani, anajidai, najua analinga huyo. Kinachokusumbua wewe, hujui faida za kunyenyekea. Mnyenyekevu anakuzwa. Kwa hiyo kila anaposikia neno la Bwana analitendea kazi. Haleluya! Huduma yako itakuzwa na kuwekwa juu, biashara yako itakuzwa, kazi yako itakuzwa, kila utakachokifanya kitakuzwa. Wafilipi, nimalizie hapo, sura ya 2 aya 8-11 inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwamba jina ya Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinyenyekea hutabaki hapo ulipo.
Ukinyenyekea hutabaki mahali ulikokaa wewe. Nafasi uliyokaa sio ya kwako. Kilichokuchelewesha ni unyenyekevu. Yaani hicho kitu ulichokalia sio nafasi yako. Nafasi yako ni kubwa. Kilichokuchelewesha wewe ni kunyenyekea. Kilichokuchelewesha ni unyenyekevu wako. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili yeye Bwana awakuze. Kuna watu wanapigana maofisini na watu, acha kupigana, wewe nyenyekea tu. Haleluya! Wakudharau leo, kesho wakupigie sauti, waseme huyu hana chochote, waone ulicho nacho kesho. Umeshindwa kunyenyekea. Yesu alinyenyekea, yeye akaonekana hana umbo kama Mungu, watu wakamdharau. Mara pengine wanasema walidhani yeye amepigwa, lakini Bwana yeye akabaki kuwa Mungu. Wewe ni nani unashindwa kunyenyekea? Tena kama tukisema kama sisi wafupi hivi, una mgredi aka kanasema nini hapa? Si akatuka hatuka shama kashama kametoka kijijini juzi juzi. Unabeza. Unyenyekevu unampa mtu neema ya Mungu. Unyenyekevu unafanya macho ya rohoni kufunguka. Unyenyekevu unaongeza kiu ya kujifunza. Simama na tuombe.